Shosti Tusemezane.
Huu msemo wadada wengi wanausema, "Ah, mi nitazaa tu, mi nataka tu kuzaa naye basi." Una uhakika unataka wa kuzaa naye tu basi? Saizi mtu anakwambia tu mi nikipata tu kuzaa naye basi nitalea mtoto wangu. Jamani, that is so selfish. Wewe hujawa kuku kwamba huyo kuku huyo kiumbe ukishamzaa tu alafu basi anachinjwa, watu wanakula sherehe basi. Jamani, tusiende na hii trend, tusiende nayo. Single parenting is not a joke, is not, sio kitu tunachokisema kama kwenye sentensi. Wewe kama umekuzwa na baba na mama, you total get it. Kuna sauti mbili kwenye nyumba zinazofanya kazi kwa watoto. Kuna figa mbili lazima zibalance kwa mtoto. Hakuna kwamba nitazaa alafu basi. Tusiweke hiyo sumu kwenye vinywa vyetu na kusema mi nitazaa tu basi, nitaweza kumhudumia, nina kazi. Una kazi? Ha! Unadhani malezi ni hela? Unadhani malezi ni nini? Ni kwamba unaweza kumpeleka hospitali nzuri, shule nzuri? My dear, kuna this moment, naongelea kwenye women perspective, kuna this moment you just need a voice ya baba aseme acha hapo, alafu haipo, alafu unakuwa na sauti zote mbili ya kuwa nimesema uache na acha hapo. Msidanganye. Kama hujapata wa kukaa naye na mkaona mnafanya malezi pamoja, kaa kwa kutulia, ni bora uchelewe. Sijui afu kwanza tunachelewa vipi? Oh, sijui kuna kansa, oh, sijui kuna nini. Umeenda kufanya vipimo vya uzazi ukaambiwa huko kwenye red line kwamba dada, wewe hapo ukishindwa. Kuna watu wana hizo scenarios kwamba wewe hapo ukishindwa bwana kuzaa katika umri fulani, basi kwa sababu ya moja mbili tatu. Lakini wewe upo tu, watu wanakwambia hey, una miaka 30, mambo hayajakaa vizuri, hayajafanyaje? Jamani, na sio kila mtu ni mama. Unaweza ukawa unaona wenzako wanalea kwa sababu wao wana vipawa vya kuwa mama. Namaanisha kabisa kuna watu wengine umama hawawezi. Jitafakari kwanza, utaweza hiyo kufanya single parenting? Uwe mtoto Mungu akimpa miaka 70 and Mungu akakupa na wewe muda wa kuishi naye, will you be able to be that human figure? Au unaweza ni single parenting ni pale tu nyaa, nyaa, basi. Single parenting ni entire life ya mtu. Kwa hiyo ukiwa unawaza kwamba nitazaa tu basi, kumbuka unamnyima haki ya huyu unayemleta kwa sababu ya selfish reason. That is too selfish. Hii ni scenario ya women perspective. Part 2 nakuja kuongelea men perspective ya kwamba mi nitampa mtu tu mimba afu nitahudumia. Kawe sperm donor. Part 2.